Our Excellency William Samoei Ruto, our Governor, Nairobi County, our Women Rep, Nairobi County. My name is Anne Wanjiru, jina ya mtaa ni Shiro. Your Excellency, nataka kusema ya kwamba sisi ni wale beneficiary wa kwanza wa Canaan Zone A. Hiyo iko kando yetu tu mahali pale. Mimi ni chairperson wa mahali pale na nimekuwa executive committee kuanzia 204. Nilikuwa na plot mahali pale na nilikuwa nabishana na hii mambo ya Kenya Slum Upgrading. Nilikuwa mbaya sana. Nilikuwa naona ni kama tunanyang'anywa kwa sababu kuna ile mfano tuliona ya Nyayo High Rise, na wakati huu tulifurahia Kenya Slum Upgrading, iliita community, tukakaa chini, tukakubaliana na tukakuwa pamoja. Kwa hivyo nashukuru sana Minister of Housing kwa Kenya Slum Upgrading. Rais, nataka nikuambie ya kwamba hakuna kitu umefanya mzuri sana katika mambo yote ambayo uko nayo kama kuja kuzindua hii project siku ya leo. Nataka kusema hivi, Bwana Rais, kama kuna kitu mzuri na kitu ambayo umesaidia ni kutoa mtu katika slums na kupewa nyumba nzuri. Mimi hapo Rais unaniona, najua wengine wanaulizana huyu alikuwa anakaa tu slum. Nakwambia ukikaa nyumba mzuri, hakuna mambo ya moto moto, maisha inabadilika. Nafikiri mimi wale wananijua mimi si msichana, mimi ni mama na mimi ni shosho, niko na wajukuu. Lakini ukiniangalia ni kwa sababu ya kulala mahali pazuri, hakuna moto moto, maisha yangu imebadilika hivyo. Na tena Rais, nataka nikuhakikishia kwamba wana slums si ati ni kupenda kwao, au watu tuko na akili, lakini mapato yetu ni ya chini. Tunakuomba Rais, sisi kama wana Canaan, kwa masomo yetu kidogo, wakati tuliingia zile nyumba tukafungua hivi tukaona maji inateremka kwa shawa, tukaangalia tukaona, in fact hapa slum hakuna bedroom. Bedroom ni sitting room, bedroom ni kitchen, bedroom ni. Nasema Kenya Slum Upgrading imeinua akili zetu juu. Saa hii mimi kwa heshima ya watoto niko na bedroom yangu kando. Na kwa heshima ya Kenya Slum Upgrading waliona sisi ni watu wa maana, wakatuwekea kitchen kando na watoto kando. Sasa nini ingine unaweza taka? Kwa hivyo Excellency, nataka kusema hivi, mimi nimeshukuru sana, na acha niseme na roho yangu ndio pia wewe aujue, hata kama sikuwa nimekupenda, leo nimekupenda. Nataka kushukuru sana Rais. Sawa. Nataka kushukuru Rais. Naomba Rais, naomba kama chairperson wa Canaan, na kwa sababu hata hiyo ghorofa unaona wale wanaishi hapo ni hustler, bado maisha yetu ni ile ya chini. Na kuomba siku ya leo ili nikupende zaidi na wana Canaan, tuondolee stamp duty, tuondolee stamp duty, tuondolee land rate, kwa sababu wakati tulipewa tulifikiri stamp duty na land rate ati ni kupunguziwa pesa. Ni kwa sababu ile pressure tulikuwa tunataka tuingie kwa nyumba mpya. Tumekaa akili imefunguka, tukaona kumbe land rate na stamp duty ni kufinyika kidogo. Na kwa sababu tunataka Rais, siku ya leo naomba utuhakikishie ya kwamba kitu mzuri ambao utatufanyia kama wana Canaan kutuondolea land rate na stamp duty. Ya pili, Bwana Rais, nataka kupongeza Ministry of Housing ya slum upgrading.
Na sitaki kusifu wale wakubwa. Nataka kusifu staff wa Ministry of Housing ambao wako hapa. Kazi mzuri ambao wametufanyia, tumewatusi sana tukifikiri wanatufanyia vibaya, na kumbe ni maisha yetu walikuwa wanatengeneza. Kwa hivyo nashukuru sana, nasema ni asante, na niseme Bwana Rais, nataka nikitoka hapa ukuwa umetuhakikishia hivyo, na mimi nimesema saa hii nimekupenda ni kwa sababu najua run rate itaisha. Asante sana.
Nenda msalimie. Asante sana.